Mbingu imejaa ushuhuda wa shahidi mwaminifu. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, malaika, Yohana na mitume wengine kama nitakavyoonyesha kesho. Wanadamu kama wewe na mimi. Ulipotua kwetu hatukutulia, tukaubeba. Oh, hata wazee 24. Sura ya 5. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu hiki na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya kitabu wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Ni kitabu cha nyeti hiki nacho. Na nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu, kwa sababu ni kitabu nyeti na kisipofunguka kuna madhara yake. Yohana akalia, wala kukitazama hakuwepo. Fungu la 5. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, na nafurahi ya kwamba ni wazee wanaomwambia Yohana, usilie Yohana, tazama simba. Simba aliye simba wa kabila la Daudi, Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu. Haleluya. Atazifungua na hata zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo. Katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kama kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu. Wastahili, oh, wastahili kukitwaa kile kitabu katika mkono wake wa kuume wake yeye aliye juu, aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 20 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato na maombi na watakatifu. Nao wakasema, wakaimba wimbo wakasema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Wastahili, oh, wastahili. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema, astahili, oh, astahili mwana kondoo. Sikieni jamani, mbingu imejaa ushuhuda wa shahidi mwaminifu. Na sasa huwa napiga picha. Ukisikiliza mbinguni kelele zilizopo zinahusu shahidi mwaminifu. Hebu kwa sikio hili sikiliza kelele zilizoko duniani, utakazozisikia ni zipi? Kwa sauti kubwa ni zipi? Za baba yenu Ibilisi. Yesu anasema, mliopewa ushuhuda wa Yesu mko wapi? Kwa nini sauti za Ibilisi ndizo zimefunika na kujaa anga ya dunia? Bwana anataka ulimwengu ujae na utukufu wake. Uko wapi? Niko wapi? Hivi ninafanya nini?
Je, inawezekana ile bahasha imekuja mimi nikaiweka kwenye kabati, ninaipangusa vumbi kila wakati, hii inatoka kwa baba. Wakati mwingine nikaiweka chini ya godoro, panya wasile, hii inatoka kwa baba. Wakati mwingine nimeiweka, nikiweka hadharani watasema wewe nawe mbea wewe. Ushuhuda wa uongo huo. Na ninatetemeka, ninaaibika. Unatoka kwa baba. Ikiwa wa Obama unaweza kuwa unautajataja ovyo, vipi unaotoka kwa baba wa Obama? Wapendwa, ujumbe wa Mungu kwa hili si mdogo, ni mzito. Ni mzito. Yohana yeye alipoonyeshwa, ukienda katika sura ya kwanza ile ya Ufunuo, Mungu amemuonyesha kiti cha enzi, lakini Mungu pia mwanzo alimuonyesha huyo shahidi mwaminifu. Tusome kidogo kwa haraka. Katika sura ya kwanza na mstari wa 12. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufi safi, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kama kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukatoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake. Unastahili, unastahili, kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akasema, Yohana, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Huko Patmo, sikia, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Wanakukebehi, sikiliza, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Wanakufanyia mzaha, tega sikio, mimi ni wa kwanza, mimi ni wa mwisho. Aliye hai, nilikuwa nimekufa ndio, lakini tazama, mauti haikuweza kunishikilia, kaburi halikuweza kunizuia, kwa sababu niko hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Sasa Yohana, badala ya kuogopa, andika mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuja baada ya hapo. Siri za nyota nitakueleza, na mengine hayo akaendelea kuyaona. Wapendwa, Yohana alipomuona katika njozi na jinsi tu alivyo, hakuonyeshwa katika ukamilifu wake, lakini kwa kila alichokiona kilitosha, akaanguka kifudifudi. Imbeni nyimbo za kuanguka, anastahili. Hubirini mahubiri ya kuanguka, anastahili. Zungumzeni mazungumzo ya kuanguka, anastahili. Ondieni, kuleni chakula cha kuanguka, vaeni mavazi ya kuanguka, ishini maisha ya kuanguka. Ndiyo namna yetu na sisi ya kuungana na wale viumbe hai kila siku ukisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ibada iliyo ya kweli ya huyu shahidi mwaminifu si ya kwenda kanisani Jumatano, Ijumaa, Jumamosi, au hata kuabudu kwa maombi na sala na sadaka. Ibada ni zaidi ya hilo. Ibada ya kweli haina mpaka wa mahali wala muda.
Ibada ya kweli ni mtindo wa maisha. Ndio maana Paulo anasema mlapo au mnywapo au mfanyapo neno lolote, ana maana hii, kila saa, kila dakika, kila nukta, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Maisha yangu na yawe ushuhuda wa shahidi mwaminifu. Ndio mwito anaoniitia huyo Mungu wangu. Nami nikaingie katika wimbo wa utukufu. Nikaingie katika wimbo huu ya kwamba unastahili, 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 kwa sababu ukweli ni huu ya kwamba yeye anastahili. Ngoja niwafanyie muktasari huu wa haraka sana. Kitabu cha Ufunuo, jina la Yesu Kristo amepewa majina 37 tofauti tofauti katika kitabu cha Ufunuo, majina 37. Tena hayo ni katika sura tatu za kwanza, majina mbalimbali, ili ujue ya kwamba huu ushuhuda ni wa Yesu Kristo. Jina lake linarudiwa, linatajwa kwa namna mbalimbali mara 37. Halafu majina hayo yamerudiwa rudiwa mara 137 kwenye sura hizo tatu za kwanza tu. Sura tatu za kwanza zimejaa Yesu, jaa Yesu kwa majina mbalimbali. Halafu katika kitabu chote cha Ufunuo majina hayo yamerudiwa mara 250. Unajua kuna kitu kimetokea kwetu. Kwa sababu kile kitabu kimejaa wanyama wanaotisha. Kwenye mimbara tumetumia muda mwingi kueleza nini? Wanyama na mahesabu. Wanyama na mahesabu. Kitabu cha Ufunuo si cha wanyama na mahesabu. Kitabu cha Ufunuo ni Yesu Kristo. Yesu Kristo. Na ukifundisha Ufunuo kwa namna yoyote ile, ukawasha hamasa za watu kwa mahesabu yake na tarehe zake na wanyama wake na tafsiri zake, ukaacha aliye hodari, the hero wa kitabu, Yesu Kristo, hujabeba ushuhuda wa Yesu, umebeba ushuhuda wako mwenyewe. Kitabu cha Ufunuo si wanyama, si miaka, si tarehe. Kitabu cha Ufunuo ni Yesu Kristo. Unapokisoma mtafute Yesu Kristo. Yeye ndiye anayeinuliwa na Baba, sio wanyama. Bwana wainue wanyama, anawapeleka wapi? Kitabu cha Ufunuo ni Yesu na Yesu peke yake anastahili. Oh jamani, anastahili. Najua kitabu cha Ufunuo tumekichukua kutishia watu. Tishia watu, fokea watu. Ni Yesu Kristo. Kikiinuliwa kilivyo, Yesu atawavuta watu, sio tarehe, sio wanyama. Wanyama watafukuza watu. Ndio desturi ya wanyama. Yesu, oh Yesu. Oh Yesu, Yesu, Yesu. Yesu. Shahidi mwaminifu. La ajabu ni hili. Baba anaandika, anatoa ushuhuda unaompa mwanawe anapotaka utoke. Anayempa kwanza ule ushuhuda ni huyo mwanawe ambao ushuhuda unamhusu. Na hapa ndipo nilitaka niwafikishe, niwaambie. Kwa sababu Baba ametoa ushuhuda na huo ushuhuda ni wa mwanawe. Na Baba ameonyesha ya kwamba ushuhuda wa mwanawe ukiupokea hubaki nao. Mwana ana uchaguzi gani? Hana njia. Atoe ushuhuda, lakini ushuhuda wa nani? Wake yeye mwenyewe. Halafu wanakuja wanamshuhudia ya kwamba wewe ni muongo. Ameagizwa na Baba ya kwamba ushuhuda wa mwanawe haukai. Haukai. Kwa hivyo anajishuhudia yeye mwenyewe ndio, lakini ushuhuda hauna chanzo katika yeye. Ushuhuda huu unatoka kwa Baba, japokuwa unamhusu yeye. Na ndiyo maana kwa ujasiri Yesu anasema sikuja kuyafanya mapenzi yangu, nimekuja kuyafanya mapenzi yake aliyenituma. Na mapenzi yake ni utoe ushuhuda wa Baba unaonihusu kwa watu wake. Haleluya. Na kwa uaminifu anafanya hivyo. Kwa ujasiri anafanya hivyo. Na wapendwa, ikiwa kuna kitu kigumu ni kutoa ushuhuda wako mwenyewe.